Kupitia hivi vyombo vya usalama, labda mnaweza mkatueleza kuna mafanikio yoyote ya hivi karibuni katika jambo hili, ama kuwakamata baadhi ya watu ama lolote lile ambalo linaweza kutoa mwanga kuhusiana na swala hili la utekaji?
Sawa. Kwa hiyo kama ambavyo umesema, serikali pia kwa upande wake haiungi mkono matukio ya namna hiyo. Na yanapotokea, serikali kupitia vyombo vyake inabeba jukumu la kuhakikisha inafanya uchunguzi kuwatafuta wanaohusika kufanya vitendo hivyo vya uvunjifu wa amani, na wahusika ni jeshi la polisi. Kwa hivyo tunaomba wananchi pale kunapokuwa na tukio la namna hiyo, basi moja kwa moja tutoe ushirikiano kwenye vyombo vyetu vya dola vinavyohusika ili kazi ya kuwatafuta kwanza hao wanaodaiwa kupotea, na kama kuna watu wanahusika na kutoonekana kwao, basi na wenyewe waweze kutafutwa kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi ambavyo vimezungumzwa, kama kuna watu ambao wamepatikana, kwa sehemu kubwa watu ambao wanadaiwa kupotea bado hatujaweza kuthibitisha nani kawachukua, na hata wale ambao wanadaiwa kutoonekana baadhi yao haijathibitishwa wako wapi, lakini wako ambao walidaiwa kupotea baadaye tukaja kugundua kwamba hawakupotea. Wote mtakumbuka matukio ya Mwanza, matukio yaliyotokea Dodoma, Mbeya, nadhani na Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo sio kila anayedaiwa kupotea anakuwa ametekwa kama ambavyo watu wengi wanasema. Na ni vizuri wa Tanzania, unajua ukisema kuteka, kuteka maana yake kuna mtu kafanya hicho kitendo. Si ndio hivyo?
Ndio.
Kaenda kuteka. Kwa hiyo ni lazima kuwe na uthibitisho. Na pale inapotokea kwamba kuna madai ya namna hiyo na mtu anao ushahidi, ni vizuri akautoa ushahidi. Tutoe ushahidi utakaosaidia vyombo vyetu kuwapata wanaohusika na ushahidi huo. Ukisema walikuja tu vijana wakachukua wakaondoka, sasa bado haitoshi. Kwa hiyo hilo na lenyewe sasa haliwafanyi polisi, jeshi letu la polisi wasitekeleze jukumu lao la kufanya uchunguzi. Wanafanya uchunguzi, lakini watakuja kutupa taarifa pale ambapo wanakuwa wamefanikiwa. Wasipofanikiwa watatuambia bado uchunguzi unaendelea, kwa sababu wao ndio chombo tunaowategemea. Inabidi tusubiri.
Jioni ya leo.